Podoa podoa, wengi mnakasirika. Kwanza moja kabisa, kwanza mmejua ndo njia rahisi ya ninyi kutegana. Moja, mmejua ndo njia rahisi na nyepesi zaidi ya nyie kutegana, kwa sababu ya macho yana ile namna ya yamejaa uzinaa, yamejaa mapepo ya zinaa, yamejaa kwenye macho. Ndio maana mnajivuruga. Mtu akigusia tu kuhusu swala la mavazi mnakasirika, akigusia kujipodoa mnakasirika. Hakuna Waswahili wanasema ukweli unauma, ukweli unachomwa, unachoma moyo, kwa sababu hata kwenye maandiko tunayoyasoma watu baada ya kuambiwa tu ukweli walichukua maamuzi, aidha kukubali kutubu ama kugoma kabisa, ama kuchukua hatua ya kutaka kumpiga huyo aliyoongea, hatua ya kutaka kumfanyia lolote huyo aliyoongea ukweli. Kwa nini mkiambiwa ukweli kuhusu swala la mavazi na kujipodoa, kwa nini mnakasirika? Si ndo ukweli huo? Si ndo ukweli? Si ndo ukweli huo? Si ndo ukweli? Ukweli unauma, ukweli unauma. Wanasema hivyo, ukweli unauma. Ukiambia ukweli, wewe chukua tu maamuzi, kwa sababu rafiki wa kweli ni yule atakayekwambia ondoa matongotongo usoni, akakwambia moja kwa moja ondoa matongotongo usoni. Huyo ni rafiki wa kweli huyo, kuliko yule rafiki ambaye anakuona na matongotongo usoni na asikuambie, akazunguka pembeni na kukusema pembeni. Huyo sio rafiki. Moja, nimejua kwamba mmejua ndo njia rahisi ya ninyi kutegana, kueneza zinaa, kueneza zinaa, kueneza uzinzi na uasherati. Ndo maana mtu akiongea tu ukweli akagusia ukweli kwa nguvu zote, mnainuka ili mara hii mara imekuwa hivi, mara imekuwa hivi. Hamtaki ukweli ninyi, hamtaki ukweli ninyi, hamtaki ukweli. Cha pili, kinachoongelewa ni ukweli, ndio maana huwa mnachukia. Kinachoongelewa huwa ni ukweli, ndio maana huwa mnachukia. Kwa sababu kama si ukweli, kwa nini uchukie wewe? Kama si ukweli, yani tufanye sio ukweli kabisa, kwa nini uchukie? Ni ukweli ndio maana mnachukia, ni ukweli ndio maana mnalalamika. Na maandiko kabisa yanathibitishwa, yamesema hivi, yamesema hivi, bado lakini bado mnakasirika. Mmeshajua duniani ni penu, mmeshajua duniani ni penu, ni penu, yani mmeshafika, ninyi ni wa ulimwengu huu. Ndio maana huwa mnachukia yakiguswa ya kwenu, yakiguswa mnachukia, yakiguswa mnalalamika kweli, mnalalamika, mnalalamika kweli. Hebu tuwaone hawa ndugu zetu wenyewe, baada tu ya kuambiwa ukweli walichukua maamuzi gani? Matendo 2:33 Matendo 2:37 anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Walipoyasikia wakachomwa mioyo yao, wakauliza, tutendeje? Tufanyeje ili tuepuke haya? Tufanyeje ili asitukute yale? Tufanyeje?
Wenzetu walichukua maamuzi, waliuliza tufanyeje, tutendeje ili yasitutokee yale, ili yasitukute yale, tutendeje? Mnachukia, mnakasirika kwa sababu ni ukweli. Ni ukweli huo unaoongelewa, ni ukweli kabisa. Kwa sababu kama si ukweli, kwa nini uchukie? Kama si ukweli, kwa nini ulalamike? Takujia wakati mwingine tena. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.